Wakili Peter Madeleka amezungumza kufuatia taarifa ya kujiuzulu kwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mapema hii leo, Dr. Emmanuel Nchimbi. Wakili Peter Madeleka amesema mtu pekee anayeweza kuthibitisha ukweli na usahihi wa taarifa ya kujiuzulu kwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, na kwa kuwa ametajwa kwenye taarifa hiyo inayodaiwa ni ya Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi, tusubiri. Ameandika hivyo Peter Madeleka kupitia katika ukurasa wake wa mtandao wa X, zamani ukijulikana kama Twitter. Mapema hii leo tulipokea taarifa kuhusiana na kiongozi mkuu wa ngazi za juu ndani ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Emmanuel Nchimbi. Ni mara kadhaa tumekuwa tukisikia taarifa za baadhi ya viongozi kujiuzuru katika serikali ya awamu ya sita ya Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini taarifa ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imewashtua wengi na wengi hawakutegemea kufuatia kuwepo kwa mashinikizo na baadhi ya taarifa kwamba makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Emmanuel Nchimbi anapaswa kujiuzuru. Dr. Emmanuel Nchimbi alisema kwamba leo tarehe 25 Agosti 2026 nilimwandikia barua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kumjulisha kuwa nimeamua kustaafu siasa na utumishi wa umma, hivyo nitajiuzulu nafasi ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuzingatia ibara ya 50 kifungu kidogo cha pili c ikisomwa kwa pamoja na ibara ya 149 kifungu kidogo cha pili ya katiba kuanzia tarehe 4 Septemba 2026. Tarehe 27 Agosti 2025 nilimwandikia Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kuwa nitamsaidia yeye na nchi yetu kwa uwezo wangu wote kwa uaminifu. Pia nilimhakikishia kuwa siku yoyote akiona anahitaji makamu mwingine wa rais nitaachia nafasi hii. Nimejiridhisha pasipo shaka kuwa Mheshimiwa Rais anatamani mabadiliko, hivyo nimeamua kutimiza ahadi yangu. Kipekee namshukuru Mheshimiwa Rais na Chama cha Mapinduzi CCM na kwa imani yao kwangu. Natumia nafasi hii pia kuwashukuru Watanzania wote kwa ushirikiano mkubwa niliopatiwa wakati wote niliokuwa katika utumishi wa umma na hakikisha kuwa nitaendelea kuwa raia mwema wa Tanzania. Aliandika hivyo Dkt. Emmanuel Nchimbi kupitia katika barua ambayo iliwasilishwa pia katika mitandao mbalimbali ya kijamii.